Niaje popote pale ulipo, karibu tena katika Mtaa kwa Mtaa. Leo ni Jumamosi jioni kabisa, nipo katika mitaa ya town Granby Street. Ni mtaa mmoja maarufu sana. Niko hapa na wanangu kwa sababu mmoja leo amepata kufikisha miaka 12, alhamdulillah. Kwa hiyo tupo tunaelekea katika restaurant ya Nando's kupata dinner. Kwa hiyo kaa nami ili niwaonyeshe kidogo mjini siku ya Saturday inavyokuwa, alafu na mambo yanavyokuwa ndani ya Nando's. Granby Street iko busy Saturday. Nando's. Granby Street ni street ambayo imejaliwa na maduka mengi ya vyakula, take away nyingi sana. Right, these are my kids now wanaingia katika Nando's. Tumetinga Nando's, wako very busy na waiting time ni nusu saa. Kama unavyoona kumejaa. Kwa kuwa kuna 30 minutes waiting time, kwa hiyo nimeamua kutoka kidogo. Nitakuwa nipo eneo la hapa hapa nasubiri kama dakika 10 15, then I'll get back in kwa sababu ya kujiandaa. Weekend unakuwa niko busy, kwa hiyo mambo yanakuwa yako mengi kabisa na kila kitu kinakuwa kiko very slow. Kwa hiyo kama nilivyowaambia awali, Granby Street ni mtaa mmoja ambao una restaurant nyingi sana. Ukikaa utakuta watu wenye baskeli nyingi ni watu wa kufanya delivery. Kwa hiyo baki nami tuone Granby Street inapokuwa busy.
I know you have one. You have a Lost Mary on you, brother. That's a Lost Mary you got. What?
Watu wa Uber Eats wapo wakiwa wanasubiria collect order zao.
Do what also
Just Eat. Na huyo naye tayari kishakusanya oda yake.
How are you, mate? You alright? What are you doing?
Ni busy day. Bado mapema, just before 7 p.m. Lakini pako busy sana. Kama nilivyokuambia, baskeli unaziona nyingi. Hawa ni watu wa delivery.
The same with like antidepressants.
Wote hao wapo kwenye kusubiri oda zao.
I think it's expensive.
Yaani ni mwendo wa baskeli kupishana.
Una mikahawa mingi sana tena sana. Ni mwendo wa baskeli kwa wingi katika kufanya delivery. Wanaofanya delivery kwa kutumia baskeli, nimeshawahi kusikia watu ambao wanafanya delivery kwa kutumia gari wanawalaumu sana, kwa sababu wanasema wao inakuwa ni rahisi kwao, wanaweza kwenda popote kwa bei ndogo, kwa sababu hawatumii insurance, hawatumii mafuta. Kwa hiyo wamewapunguzia soko. Kwa hiyo ndio maana unaona baskeli ziko nyingi kuliko wafanyaji kazi wa gari, lakini wapo wanaofanya Uber kwa ajili ya gari, I mean kwa kutumia gari, sema hao baskeli wako wengi sana. Bado tupo katika waiting list. Birthday boy, watu wako busy na simu zao, watu wengine ndo wanaingia sasa hivi, wengine wanatoka. Hali halisi ndani busy.
Mpokee alafu mwangalie.
Hii ni section ambayo wale wanaofanya delivery wanakuja hapa, lakini wanatumia dirisha kwa nyuma kule, linafunguliwa dirisha, kisha wanapewa oda zao, wanataja namba zao, kisha wanapewa oda zao. Basi. Baada ya nusu saa meza yetu imekuwa tayari, vijana wanaenda kwenye meza. Hizi wako tayari, kila mtu ana menu yake kuangalia misosi.
Zimeongezeka hivi. Ile moja imepoa, kumekuja nyingine. Sasa mbuzi wako haujapoa. Anyway, fungua hiyo. Weka nyingine. Kuna mtu anataka, kila mtu anataka kitu chake, ama tuchukue moja tu ambayo eh? Show me ambayo unapata two chicken and five. Huh?
I want to try this one. Chicken. The one where it's like it gets hot.
Hiyo alikuwa anataka gani? Kwa watu wanaoenda wanatake away. Ndio walikuwa wanaziweka pale kwa kina Zainab, kuna sehemu wenyewe unaenda kuchukua. Keka wewe kantilie masikio.
Yeah. Which one do you want?
Unataka chicken.
Yeah, I know.
Wamechukua Sprite.
Unataka fry?
Ah, nasema huyo aliochukua Sprite.
Huyo anataka wait, bro.
Oh, misosi tayari imefika. Alafu anatumia mkono wa kushoto. Yeah.
Hizi zo wings nilosema.
Thank you. Thank you very much.
Msosi umefika, kuna wings, kuna two whole chicken, kuna full chips, vinywaji mnakunywa mnavyotaka.
Bado haijaja chakula cha Kaisar.
Wait, so what did you get?
Receipt hii hapa
One of these things.
for the whole family. Kama nilivyowaambia Nando's, niko na family, niko na mwanangu ametimiza miaka 12. Kwa hiyo nimeletwa hapa, nimetolewa na familia. Nando's kama mnavyoona, kuku mzima, sio peke yangu, lakini kwa nani. Kwa hiyo acha ni enjoy, tutaonana tukimaliza.
Mbona kona mkopo umebeba mbili? Umenunua tu extra kona mkopo. Yes, you did. Mbona uletewa tatu? Basi mmoja wangu akija. Akuja pamoja.
We done.
Zach, I put what curry sauce.
Kilichobaki ni take away sasa.
Ah, finish hizo ulobakisha. Pesa na itesti hapo. Shika hii. Nzuri hiyo kwani?
Alhamdulillah tumemaliza Nando's, tunatoka nje. Granby Street imeanza kupendeza Jumamosi leo, watu kidogo kidogo wanaingia mjini. Bah!
Yeah, man.
Wagwan man.
All right.
Yes, say. Saturday ndio inavyokuwa busy sana, kila kichochoro. Naelekea kwenye gari yangu sasa kwa ajili ya kurudi nyumbani. Junior birthday boy yuko mbele. Baada ya misosi watu wote wana enjoy. Yep. Mziki mzito.
What's that?
You said guild.
What? What did you throw out the window? Huh? Nando's?
What did I Wait, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
I'll stab you. What'd you throw out the window? No, going to tell me.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
I'll stab you on the forehead. On your big forehead.
You can't do that.
Yes, I can.
So it has to be the stripes that I put in.
I can do it. Tell me.
Hold on.
Forget,
Can you tell me what you threw out the window?
No.
Why?
Because you just stabbed me with a toothpick in my forehead. Why would I tell you?
What? Ma, you know what she showed you?
Oh.
Tell me.
Eh, because not everyone else in the car speaks Swahili, innit?
Oh yeah.
Wewe unazungumza hivyo afu mwenyewe unasema kwa Kiingereza.
Yeah, but he's saying in Swahili like it's gonna make a difference.
Huh? No, I said it because I said it.
Wait, sir.
Said it I will stab you again.
I will And
Ay! Tell me.
Man.
No, because I'm being serious now.
Can you like stop messing, please?
Yeah.
Smell it.
Why are you skipping yummy?
Wait, how would we step in poo?
Hiyo ngapi? Kumbe ndio hiyo ndio unanionyesha mimi 60 pound.
Yeah, it's I can smell it off your breath. Yep.